Wewe ni katibu mkuu wa muungano ama sauti ya wafanyikazi wa hapa nchini. Sasa hivi tuzungumzie, kumekuwa na mgomo ama kumekuwa na lalama, baadhi ya wafanyikazi kutoka chuo kikuu cha Egerton wanalalamikia tu kutolipwa. Je, tulifika vipi hapa?
Hapo ndipo tuko kwa vyuo vyetu kubwa vya nchi, na tuko na shida moja, kwa sababu sisi kama mimi ni sauti ya wale wafanyikazi wako kwa vyuo, na tukiungana na UASU na KUSU ili tuzungumze hali ya wafanyikazi kwa idara yetu ya mashule na idara ya universities. Zaidi ya hiyo ni kwa kuwa tumekuwa tukijadiliana na tukawa na mkataba mingi sana tangu 2013, 2017, 2017, 2021, na sasa tunatakiwa tuwe na mjadala ya kuwa tunazungumza mambo ya 2021, 2025. Zaidi ya hayo ni kwa kuwa hiyo miaka yote tunazungumza mambo ya mjadala yale ya collective bargaining agreement, majadiliano, tunakubaliana na tunaweka masahihi, lakini shida ile tuko naye ni mambo ya kutimiza yale tumekuwa tumezungumza mambo yake. Zaidi ya hiyo ni kwa kuwa serikali kila wakati inasema hawana pesa, lakini sisi kama wafanyikazi tunasema pesa iko, ni kwa kuwa hatujawekwa nambari moja kwa ile mtandao wa kupeana pesa kwa idara ya Ministry of Education. Unasikia university ndio inapewa hata pesa kidogo sana badala ya ile zile zingine. So mikataba tuko nazo na tukangali tunaendelea nazo, na sasa saa hii tunazungumza mkataba wetu wa 2017 2021 ambaye tulikubaliana na vyuo vyote vikuu na mpaka sasa haijatimizwa ukamilifu. Hapo ndipo wafanyikazi wamesimama kupitia kwa wafanyikazi, viongozi wa wafanyikazi, tunasema hii ni wakati wake wa kuzungumza, na hiyo mazungumzo itakuwa ya kwamba itakapofika mahali tutaendelea na hatuoni yale tulizungumza na tukakubaliana na tukaweka sahihi na ikaandikishwa kwa koti zetu, High Court ya Kenya. Kwa hiyo makubaliano inatakiwa itekelezwe. Ikifika mwezi wa 4 wa 5 hivi, waweza kuona watu wakisema imetosha, lazima tudai haki yetu. Na hiyo makubaliano ni ya kwamba lazima tuongezwe mshahara kwa kiwango fulani, na hiyo na nyumba, mambo ya commuter allowance, hayo yote tunatakiwa turekebishe.